Kuna tofauti kubwa moja tu, na mi nimefurahi umeweza kulitaja hilo neno.
Ndio.
Siku hizi watu wanaitwa wachambuzi wa, wa mchongo na maneno mengi ambayo yanazungumzwa.
Wachambuzi wa mchongo.
Unajua, kwa bahati mbaya sana mpira wetu unalazimisha watu wazungumze siasa. Ukimkuta Rio Ferdinand yuko anafanya uchambuzi, wataanza kubishana, kuna Mason Greenwood na Marcus Rashford, nani anapaswa kuanza kwenye kikosi? Wataenda kumtazama Mikel Arteta kwenye mechi yake iliyopita, kwa nini aliamua kumbench Pierre-Emerick Aubameyang na akamweka Alexander Lacazette?
Ndio.
Watu wataweka facts, nani anaonekana kuwa na performance bora na kwenye eneo ambalo anacheza. They talk about football.
Ndio.
Kwa bahati mbaya tuko kwenye nchi ambayo tunazungumza mpira kwa asilimia 10, tunapiga siasa kwa asilimia 90. Hii ni bahati mbaya sana. Tunakwenda kwenye mechi ya Simba na Yanga, mechi kubwa kwenye nchi hii, mechi na timu mbili ambazo kila Mtanzania possibly either atakuwa Simba au atakuwa yuko Yanga, lakini mpaka leo hii hatuzungumzi mpira namna ambavyo tutashuhudia battle ya Jonas Mkude na Khalid Aucho.
Sahihi.
We talk about politics. Hii ni football politics, ndio maana yanakuja majina, wanafikia sehemu watu wanakwenda mbele zaidi, wanadharau watu. Watu wamewahi kuitwa takataka hapa, watu wameitwa mchongo, watu wameitwa watu wa kupewa bahasha.
Sahihi.
Haya ni majina ya kukoseana heshima, lakini kimsingi yanakuja ni kwa sababu we don't wanna talk about football. Sisi tunataka tuzungumze siasa.
Tuongee siasa.
Rio Ferdinand, umewahi kusikia wanazungumzia mkataba wa FA? Umeona kukaa wanakaa pale. Unajua kuna kazi za uchambuzi na kuna kazi za waandishi wa habari.
Ndio.
Watu wa newsroom, those are news ambazo wanapaswa kwenda kucover. Hapa tulipokaa tunapaswa sisi tukae chini tuzungumze mpira. Bwana Djigui Diarra yuko pale, aina performance yake golini, miguu anayoitumia kuweza kucheza mipira.
Ndio.
We have Meddie Kagere the other side, amekuwa na experience ya kucheza kwenye hizi dabi.
Ndio.
Kitu gani wanasimba wanapaswa kuexpect? Hicho ndicho ambacho watu wanapaswa kukisikiliza, na hasa kuelekea kwenye dabi, kwa sababu tunafanya siasa.
Kazi kubwa ambayo anaifanya Rio Ferdinand. Sawa.
Yaani ukiitwa mchambuzi wa mchongo perfect, ukiitwa takataka, ndio huko ambako mpira wetu tumeudrive. Mechi ya Simba na Yanga mpaka leo hakuna hata build up ambayo inafanyika. Tunao wachezaji wakubwa wa nchi hii ambao wamecheza mechi za Simba na Yanga, waje watueleze this time ambako tumekuwa na Simba na Yanga dabi ambazo timu moja ikiwa iko juu kwenye matokeo, ikienda kwenye dabi tunaona rekodi nyingi sana inaenda kupoteza. Timu ambayo inaonekana kuelekea kwenye mechi iko down, ikienda kwenye mechi ya dabi inaenda kufanya vizuri. Tulipaswa tuzungumze mpira.
Ndio.
Tukizungumza mpira hautokuja kumuona mchezaji mchambuzi wa